Siku moja tu baada ya kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kutangaza ushirikiano baina yake na naibu rais William Ruto, hisia mbalimbali zimeendelea kutolewa na wanasiasa haswa wa eneo la magharibi. Baadhi ya viongozi waliokuwa karibu na Mudavadi wakiongozwa na aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli wakitoa shutuma zao.
Ni ushirikiano ambao ulipania kuzua mchecheto wa kisiasa nchini. Baadhi ya wandani wa Musalia Mudavadi wakijitenga na uamuzi huo, wakiongozwa na aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Kenneth Marende na mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo. Viongozi hao wamepuzilia mbali ushirikiano huo na kusema lilikuwa kosa la kisiasa.
My brother Musalia just acted in a manner typical of a suicide bomber. He threw a bomb, but did not realize that that bomb was wired on him.
Marende ameongeza kuwa walikuwa wamemuonya dhidi ya ushirikiano huo katika kinyang'anyiro cha kuwania urais mwezi Agosti na kwamba hatua ya Mudavadi kukiuka mawaidha yao ni usaliti.
If you are going to deliver on an economy that is reformed, that is revitalized, indeed, as my brother speaks, then you must have the right company.
Ukiwa katika chama cha ANC hauko kwa serikali na hauko kwa opposition. So lazima sisi tuchague, tunataka opposition ama serikali, na wananchi wametuchagulia kwamba twende kwa serikali.
Viongozi wa DAP Kenya waliowapokea wakisisitiza kuwa ushirikiano wa ANC na UDA hautatikisa uamuzi waliochukua kumuunga mkono Raila Odinga.
Na unasema coffers are dry, na unakaa na mtu mwenye alifanya this coffers dry. Musalia, the Luhya community will never be auctioned. Never be auctioned to UDA. We'll stand as leaders and convince our people to support Azimio la Umoja.
Today as we speak, Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula are our two Yonas who are in the belly of the UDA fish. They no longer speak for us.
Musalia has got a 10-year jinx. Every 10 years, he goes into a monumental blunder like what he did yesterday.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pia amejiunga na wanaokashifu hatua ya Mudavadi akidai kuwa kinara huyo wa ANC hana nguvu kisiasa.
Mudavadi is in the business of bringing down his small house to cause total destruction to both his supporters and opponents. This explains why he was dragging my name and that of the Central Organization of Trade Unions Kenya in his speech that was not written by him.
Kwa upande wao, wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Bungoma wanaoegemea vyama vya Ford Kenya na UDA wamepongeza hatua ya ushirikiano baina ya naibu rais William Ruto na Musalia Mudavadi.
Wananchi wa Bungoma walikuwa wanataka na kwa nia ya hamu na gamu kwamba sisi tupewe direction, na jana tuliona direction.
Huku joto la kisiasa likiendelea kushika kasi kufuatia ushirikiano wa Ruto na Mudavadi, chama cha DAP Kenya kinaonekana kuvuna kisiasa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.